Ambaye aliimba na kusema, walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, niko mbele zako. Walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, walijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wajua mawazo yangu, wajua fikira zangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wajua mienendo yangu, wajua matendo yangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Na ndiposa asubuhi ya siku ya leo nimekuja kukukumbusha ya kwamba Mungu anakujua vema, Mungu anakuelewa sana, Mungu anajua matendo yako na Mungu anajua mienendo yako. Na ninaposema hili jambo, ninakumbuka ya kwamba Mungu siku moja, neno la Bwana linasema katika kitabu cha Ayubu 1 ya kwamba wana wa Mungu siku moja wakaenda mbele za Bwana, wakajipresenti mbele za Bwana, na hapo hapo shetani akasimama pamoja na wao. Na neno la Bwana ukisoma katika kitabu cha Ayubu hiyo 1:1, Mungu akauliza shetani, je, na wewe ulikuwa wapi? Ama je, na wewe umetoka wapi? Naye shetani akamjibu, nimetoka huko ulimwenguni, nimetoka kule chini kuzunguka zunguka na kusurura surura. Akamuuliza, na je, umemuona mtu wangu ambaye anaitwa Ayubu? Ya kwamba ni mtu mkamilifu, mienendo yake iko sawa machoni mwangu, ya kwamba Ayubu anaendelea, yani ni mtu mkamilifu machoni mwangu. Na ndiposa shetani akajibu akamwambia, ni kwa sababu wewe umembariki, ni kwa sababu wewe umempea kila kitu anahitaji, ndiyo maana anakuabudu, ndiyo maana hana shikisho mbele zako. Ninataka niseme hivi, kila mahali ulipo na kila mahali utembeapo, kila mahali unapoenda, ni ya kwamba Mungu anakujua, anajua matendo yako, anajua mienendo yako, anajua ni nini unafanya na anajua ni nini inakusumbua. Ndiposa aliuliza, huyo ulimwenguni ulipokuwa umeenda, uliona mtu wangu ambaye anaitwa Ayubu, ambaye hana mshikizo machoni mwangu? Ningetaka nikujulisha siku ya leo, lolote ufanyalo, lolote ile linakusumbua, lolote ambalo unapitia, asubuhi ya siku ya leo, Mungu anakujua, Mungu anakuelewa. Na hili jambo, maũndũ macio ũragerera kana maũndũ macio ũrathiĩra thĩinĩ wamo, ti kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, kwĩre atĩrĩrĩ, Bwana alinena na Yeremia katika kitabu cha Yeremia 2 hapo, akamwambia, nilikujua tangu uzaliwe, ama nilikujua tangu kutoka tumboni mwa mama yako, ndakumenyire ona ũtarĩ wauma thĩinĩ wa nda ya maitũguo. Kwa hivyo nataka kukujua ya kwamba wewe si wewe kana wewe ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Maneno haya alinena na Yeremia na kumwambia, nilikujua kabla hujaumbika ndani ya mama yako. Kwa hivyo nataka kukutia nguvu asubuhi ya siku ya leo, nikwambie ya kwamba Mungu anakujua na Mungu anakuelewa zaidi, na si kwamba ya kwamba wakati ulikuja kwa ufalme ati Mungu alikujua wakati ule. Hapana, Mungu alikujua kabla hujaumbika ndani ya tumbo la mama yako. Ni kusema mambo ambayo unapitia, mambo changamoto ambazo unapitia, changamoto ambazo unaona ya kwamba Mungu amesahau na wewe. Asubuhi ya siku ya leo ninakwamba nikujulisha kwamba Mungu anakujua na anaelewa njia zako. Na ningetaka tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka, tusome hiyo 3, Kutoka 3. Hapa ni wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, na ninataka tusome hapo kuanzia mstari wa 7 tusikie maneno ambayo Mungu alisema kuhusu hawa wana wa Israeli. Kutoka 3 tuanzie hapo 7. Neno la Bwana linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu Walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanena na Musa siku moja, na hii hadithi tunajua na tunaielewa sana, ya kwamba wakati mmoja wana wa Israeli wakapitia katika mateso sana mikononi mwa Wamisri, na neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana akaona na akasikia kilio chao. Ni kwa sababu ndiposa nilikuwa nakwambia hapo awali ya kwamba Mungu huona kila jambo na Mungu huelewa ni nini ama ni jambo gani ile ambalo unapitia. Na ndiposa hapa neno la Bwana limetunenea likatuambia, Bwana akaona kilio cha wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli walikuwa wakipitia majaribu, wakipitia mateso mingi, wakipitia mambo ambayo yalikuwa yanaumiza mioyo yao. Na neno la Bwana ukisoma na hapo mbele utaona ya kwamba walikuwa wanamlilia Mungu, walikuwa wanalia mchana na usiku, ni kwa sababu ya mateso ambayo walikuwa wanapitia. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akiwa mbinguni akawatazama na akawaona, akaona ni mambo ambayo wanapitia, mambo ambayo yalikuwa magumu, akaona wanapitia mambo ambayo ni dhihaka ndani ya maisha yao. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akiwa mbinguni akatizama, akasikia kilio chao, na ndiposa akaita Musa, akamwambia Musa, mimi nimesikia kilio cha wana wangu, wana wa Israeli. Kuna mateso ambao wana wangu wanapitia, kuna dhihaka ambao wana wangu wanapitia, na nikiwa juu mbinguni, mimi kama Mungu nimesikia kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa mbinguni husikia kilio chako. Mungu akiwa mbinguni huelewa mambo yote ambayo yamekusikia, hujua ni gani unahitaji, ni jambo gani ambalo limekusukuma, ni jambo gani ambalo unahitaji kwa wakati ule. Na ndiposa Mungu akaamua na akashuka ili kwamba amtafute mwanawe Musa ambaye ataenda kwa Misri awakomboe kutoka mikononi mwa maadui zao. Na neno la Bwana likasema, aliposikia kilio chao akiwa mbinguni, akaamua na akashuka. Neno la Bwana linasema ya kwamba alitafuta Musa na akampata mahali jangwani, alikuwa anachunga kondoo huko. Neno la Bwana likasema ya kwamba alipomuona akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wangu, nimesikia mateso ya wana wangu, nimejua na nimeelewa ni nini wana wangu wanapitia, na ndiposa sasa nimekuja kukuandaa ili kwamba ukatoke ukashuke uende mahali pale, uende uwakomboe. Asubuhi ya siku ya leo unapoendelea kuona neno la Bwana kile linanena, neno la Bwana linasema ya kwamba kwa sababu Mungu alikuwa amekumbuka agano lake na Abraham, Isaka na Yakobo, ya kwamba uzao wa Abraham ataubariki, na ndiposa alishuka kwa haraka ili kwamba aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Mungu hukumbuka agano. Watu wa Mungu, Mungu hukumbuka agano. Mambo ambayo Mungu amekuahidia wakati uliokoka ama wakati Mungu alikuchagua na akakuleta ndani ya nyumba yake, yeye kuna maagano aliweka kati yako na yeye. Na ndiposa ninataka kukunenea asubuhi ya leo nikuambia kwamba Mungu wakati wowote hukumbuka maagano. Na ndiposa siku ile wana wa Israeli walipomlilia, wakalia wakiwa pale kwa watesi wao, walikuwa katika nchi ya utumwa, wakamlilia Mungu. Na neno la Bwana ukisoma katika kitabu hiyo ya Kutoka utaona ya kwamba Mungu ni kukumbuka, alikumbuka agano ambalo aliahidi Abrahamu ya kwamba uzao wako nitaubariki, uzao wako nitaupanua. Kwa hivyo kwa kukumbuka agano lake akashuka haraka na kuwakomboa wana wa Israeli. Ni safari kubwa sana ama ni hadithi kubwa sana ambayo tunaielewa. Vile walipelekana na Musa ikafika mpaka mahali wana wa Israeli wakafika wakati wa kukombolewa kutoka nchi ya utumwa. Ninataka nikujulishe asubuhi ya leo ya kwamba Mungu hukumbuka agano ili kwamba akuje akuokoe na mambo ambayo yanakutesa. Kwa hivyo ni jukumu letu wapendwa, ni jukumu letu asubuhi ya siku ya leo tumwambie Mungu, ndiyo Bwana unatujua, ndiyo Bwana unatuelewa, na wewe ndiye Tutaliona katika kitabu cha Zaburi 147. Tuone ni mambo gani ambayo Mungu ametuahidia. Zaburi 100 147. Tuone mambo ambayo Mungu ametuahidi. Kwa sababu ya kutujua na kutuelewa vizuri, kuna mambo ambayo ametuahidi na haya tunafaa kujua ili kwamba tumshukuru Bwana na tumwambie huu Mungu ni urithi wetu, kwa sababu wewe ndiye mnene. Katika kitabu cha Psalms 147 verse 12. Tulisikie neno la Bwana na hakika tutabarikiwa. Neno la Bwana linasema, msifu Bwana ee Yerusalemu, msifu Mungu wako ee Sayuni, maana ameyakasa mapigo ya malango yako, amewabariki wanao ndani yako. Ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa unono wa ngano. Huipeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapigana mbio sana. Ndiye atoaye theluji kama sufu, huimwaga barafu yake kama majivu. Hutupa mvua ya mawe kama makombo mbele ya baridi yake. Ni nani awezaye kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩngĩ kĩraria ũhoro wa kũgoca Ngai. Ukisoma vizuri katika Biblia ya Kikuyu, sijui nani atanisomea hapo, inanena ya kwamba niwe ũrũmagia ihingo citũ kana niwe ũrũmagia mĩgĩko ya ihingo citũ. Atĩrĩrĩ, ĩgĩcokerie Jehova ngatho tondũ niwe ũrũmagia mĩgĩko ya ihingo ciaku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe we ũratũũra, hĩndĩ ĩrĩa yothe we ũraikara, Ngai akoragwo arũmĩtie mĩgĩko ya ihingo ciaku nĩgetha thũ ndĩkae kũhota kũhingũra ĩingĩre. Na neno la Bwana limetuambia hapa mstari wa 8 ya kwamba huzifunika mbingu kwa mawingu, huitegemeza nchi, huitegemezea nchi mvua na huyamesha majani milimani. Kiugo gĩkĩroiga atĩrĩrĩ, hapo na hapo 9, humpa mnyama chakula chake, wana kunguru hawapendezwi na nguvu na farasi. Sijui nani atanisomea na Biblia ya Kikuyu tuelewe vizuri. Tusome kidogo. Kikuyu inaeleza vizuri. 147:12. Kiugo gĩkĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, goca Jehova we Jerusalemu, kĩrahe Ngai waku we Sayuni, amu mĩgĩko ya ihingo ciaku nĩamĩĩkĩrĩte hinya, kũu gwaku thĩinĩ nĩarathimĩte ciana ciaku. Hiyo neno ndio nilikuwa ninatafuta. Neno la Bwana linasema ya kwamba msifu Bwana wewe Yerusalemu, au ametia nguvu malango yako ama malango yako kana ihingo ciaku rĩ nĩaciĩkĩrĩte hinya, na nĩkĩo ũhotaga kũrũma wega, thũ ĩngĩgũcaria ndĩngĩhota gũkuona. Alafu neno la Bwana linasema ya kwamba kule ndani mwako amebariki watoto wako ama amebariki uzao wako, na ndiposa tunafaa kumshukuru Bwana kwa sababu ametia nguvu malango yetu ya kwamba haiwezi tikisika. Shetani hata akijaribu kufungua ili kwamba akatuteze ama akatumalize, hata wewe ni kwa sababu Mungu ameatia nguvu yale malango. Na neno la Bwana likaendelea kusema ya kwamba hapo 9. Hapo 13. Amu mĩgĩko ya ihingo ciaku nĩamĩkĩrĩte hinya, kũu gwaku thĩinĩ nĩarathimĩte ciana ciaku. Atũmĩte gwaku gũtũũre thayũ o nginya ndere, na nĩakũhũnagia ngano o ĩrĩa ĩrĩ ũnoru. Arekagia uuge wake ũgakinya gũkũ thĩ, ũhoro wake nĩũhanyũkaga narua mũno. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba tunafaa tumshukuru Bwana wakati wowote, kwa sababu amebariki uzao wetu. Tukiwa ndani ya nyumba ya Bwana tunafaa kujua ya kwamba Mungu ndiye amebariki uzao wetu, Mungu ndiye ya kwamba ameimarisha mambo yetu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba yeye hutushibisha Na ngano iliyo nono. Ni kusema ya kwamba Mungu amehakikisha ya kwamba mahali unakaa, mambo ambayo yamekuzingira, mambo ambayo yameitanishwa na wewe, iko sawa na iko salama ukiwa mikononi mwako. Na ndiposa anasema ya kwamba huko kwako ndani amebariki uzao wetu, na akasema ya kwamba yeye huhakikisha ya kwamba tunapata ngano ambayo iliyo nono. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai arathimaga ciana citũ, Ngai arathimaga maũndũ maitũ, akarathima njiaro citũ, na akarathima maũndũ marĩa twĩtanĩtio na ithuĩ. Agacoka agatigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ akũhũnĩtie na maũndũ marĩa metanĩtio nawe. Koguo nĩ tũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai witũ, sisi ni wako Mungu, sisi tunajua ya kwamba utatuelewa, na hili neno tumelichukua wakati kama huu ili kwamba likatufanyie kazi, kwa sababu ulituahidi ya kwamba utatujua na unatuelewa sana, na umetuahidi ya kwamba umefanya imara malango yetu, pia umebariki wazao wetu ndani yetu. Kwa hivyo hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kuwa na hofu, hatuna haja ya kuogopa na mambo ambayo tunapitia. Tunafaa kujua na kuelewa ya kwamba Mungu anajua kutoka kwetu, Mungu anajua kuingia kwetu, na hii ni ahadi yake katika kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 12 ya kwamba ameimarisha malango yetu, ama amefanya strong malango yetu, na pia huko ndani amebariki uzao wetu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba tukijielewa sana, tukijua sisi ni akina nani katika ufalme wa Mungu, hakuna jambo ambalo litatutia nguvu, halitatuogopya, na hakuna jambo ambalo litatutia hofu. Tutakuwa tukijua ya kwamba sisi ni wana wa mfalme na ni haki yetu kurithi kila kitu kizuri machoni mwa Bwana. Ningetaka tusome neno lingine katika kitabu cha Isaya ambalo Mungu alinena na mtumishi wake Kurusu. Isaya 45, Isaya 45 tuanzie mstari wa 2. Tusikie ahadi za Mungu ambazo neno la Bwana linasema ya kwamba hazivunjiki milele. Na kwa sababu haya mambo sisi tunafaa kurithi wakati huu, tunafaa kujua ni lipi tulijue, ni lipi tulielewe, na ni lipi tuclaim. Ama haya mambo tunaelewa, tunaahidiwa katika Biblia ni urithi wetu, na tuko pale tuclaim ule urithi ili kwamba ukafanyie maisha yetu kazi. Katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 inasema nini? Haya ni mambo ambayo Mungu aliahidi. Tuanzie hapo mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi mahisi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme. Hili neno la Bwana, mtumishi wa Bwana ni haya wale wafalme wa Yuda tulikuwa tukinenewa, tukifundishwa na wapatia kuhusu. Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kurusu, na neno la Bwana likanena siku moja. Nikusomea tena Biblia ya Kikuyu, Isaya 45, tuanzie hapo mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova erĩte mũndũ wake ũrĩa ũitĩrĩirio maguta, na nĩwe Kurusu, o we ũrĩa niĩ nyitĩte guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia athamaki, nĩgetha mamũhingũrĩre mĩrango yake, mamũhingũrĩre mĩrango mbere yake, na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩngakwaragania wega. O nayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ, o nayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Na ningĩ nĩngakũhe indo cia bata iria itahĩtwo nduma-inĩ, o na ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩe, nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũgwĩtĩte agĩkũgweta rĩĩtwa, nĩgũkorwo ngwĩtĩte Ngĩkũgwetaga rĩĩtwa nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa, ona Isiraeli mũndũ wakwa ũrĩa mũthure, ona ngagũtua rĩĩtwa rĩ igweta, ona harĩa ũtanjũĩ. Haya maneno yalinenwa na Bwana wakati neno la Bwana linasema ya kwamba alikuwa anamnenea mteule wake ambaye alikuwa anaitwa Kurusu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba mimi nimekushika kwa mkono wangu, ni kwamba nikaweza kuyashinda mataifa ambayo yaliyo mbele yako. Neno la Bwana likaendelea kusema ya kwamba niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia athamaki, nĩgetha mamũhingũrĩre mĩrango mbere yake, na ndagakorwo ihingo cia matũũra mao ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩngakwaragania wega. Haya maneno yalinenwa na Bwana alipokuwa akitia nguvu huyu mtumishi wake, akamwambia ya kwamba milango yote ambayo imefungwa mbele yako, mimi Mungu ndiye nitakwenda mbele yako na nikufungulie. Akasema ya kwamba mimi hata kama haunijui, mimi Mungu nitakushika mkono. Ninataka kusema ya kwamba wakati Mungu anakujua, wakati Mungu anakuchagua, wakati Mungu anajua yote ambayo anataka maishani mwako, kuna ahadi ambazo hukuahidi, kama vile aliahidi huyu mtumishi wake Kurusu, akamwambia ya kwamba mimi ndiye nitakayeenda mbele zako, na nikaenda na nifungue kana nĩngũthiĩ na njohore njoho ciothe iria ciohetwo nĩ thũ ciaku. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, mĩrango yothe ĩrĩa ĩhingĩtwo mbere yaku, maũndũ marĩa mothe maritũ marĩ mbere yaku rĩ, niĩ Jehova tondũ nĩ ngũĩ na nĩ niĩ ngũthurĩte rĩ, niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku nĩgetha ngũhingũrĩre ihingo ciothe. Akaendelea na kumwambia ya kwamba usiogope mama, mimi ndiye nilikuchagua na mimi ndiye nimekushika mkono. Neno la Bwana likaendelea kusema ya kwamba hapo mstari wa 3, nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩngakwaragania wega, onayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ, onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Na ningĩ nĩngakũhe indo cia bata iria itahĩtwo nduma-inĩ, ona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩo, nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũgwĩtĩte agakũgwetaga rĩĩtwa. Mwathani arogocwo. Haya ni maneno ambayo Mungu alinena, akasema ya kwamba mimi ndiye nitakaye enenda mbele yako, nitaenda nikiyafanya, yani nĩngaiganania tũthũngũri tũrĩa tuothe tũrĩkoragwo tũrĩ mbere yaku. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo tũmenyanĩte na Ngai witũ wega, tũngĩkorwo tũmenyete Ngai witũ endaga tũikare kana tũthiĩ na mĩthiĩre ĩhana atĩa, hii urithi wetu ya kwamba Mungu ataenenda mbele yetu, atafanya kila kitu kuwa sawa mbele yetu, na kila mlima ambao utakuwa mbele yako ataufanya kuwa, atauondoa, kwa sababu anakujua na alikuchagua. Akaendelea na kuambia huyu mfalme Kurusu ya kwamba mimi nimekushika mkono, hata kama wewe hunijui, hata kama hujanielewa vizuri, mimi nitakutangulia kwa kila jambo na nitakuelekeza kwa kila njia. Kwa hivyo ni vizuri tujue na tuelewe hizi ahadi zetu wakati ambapo tunapoishi. Maya nĩmo magai marĩa tũrabatara kũnda ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Maya nĩmo magai marĩa tũrabatara kwĩra Mwathani, haya mambo yakatufanyia kazi katika maisha yetu, kwa sababu haya maandiko ulinena na ya kwamba neno lako halitabadilika na halitawahi badilika. Tunaomba ya kwamba hili neno likatufanyie kazi maishani mwetu, tujue ya kwamba wewe pia utaenda mbele zetu, wewe pia utashika mkono, wewe pia utafanya mlima wote ambao uko mbele yetu kuwa sawa, ni kwa sababu wewe Mungu unatujua. Akaendelea na kumwambia, sijui kama tusome tu na Kiswahili kwa sababu ya wale tunapelekana na wao. Akaendelea kumwambia hapo, nitumie tu Biblia ya Kiswahili. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hunijui. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu, nitakufunga mshipi ijapokuwa hunijui. Kwa hivyo haya maneno yote Mungu alielezea Kurusu, akamwambia ya kwamba Nijapokuwa wewe hujui, mimi nitakufunga mpaka mshipi ambao utakuwa ukikufanya ukue imara ama mambo yako yaende sawasawa. Ninataka kusema ya kwamba Mungu hatusaidii kwa sababu tunamjua, na hakuna mtu ambaye anaweza niambia ya kwamba mimi ninajua Mungu vizuri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Maisha ambayo tunaendelea kuishi, huwa tunatafuta kujua Mungu, huwa tunatafuta kuelewa Mungu, huwa tunatafuta kujua njia za Mungu. Na ndiposa unakuta Paulo mahali katika kitabu cha Wafilipi alifika mahali akasema, mimi tamanio la moyo wangu ni ya kwamba nijue Mungu na nielewe njia zake, nijue Mungu zaidi na nielewe jinsi anavyofanya kazi. Na ndiposa unakuta hapa maneno ya Mungu anasema, ijapokuwa wewe hunijui, mimi nitaenda mbele zako. Kila kitu ambacho unahitaji mimi nitakupea. Nitaenda mbele zako na nifanye milima yote kuwa sawa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Ngai atũtongoragia tondũ nĩ tũmũĩ mũno. Ngai atũteithagia nĩ tondũ nĩ tha ciake itũtũragia. Ngai atũnyitaga guoko nĩ tondũ nĩ ciĩranĩro ciake atĩ atwĩrĩire nĩ arĩtũtongoragia, nĩ arĩigananagia marĩa irĩma iria irĩ mbere itũ, nĩ arĩtũteithagia maũndũ marĩa mothe tũrabatara. No Ngai ndagũteithagia kũringana na level ĩrĩa ũmũĩ. Ngai agũteithagia tondũ nĩ ciĩranĩro ciake. Kwa hivyo ningetaka ujue ya kwamba Mungu hakusaidii kwa sababu ya kujitahidi sana, ya kwamba umejitahidi sana, unamjua Mungu na unamuelewa. Ni mahali kwingi sana ambapo hatumjui Mungu, na tunafaa kufanya kazi ya kutafuta na kujua na kuelewa Mungu na Mungu ni nani na jinsi Mungu anavyofanya kazi. Kwa hivyo alipokuwa akinenea kuhusu, alikuwa anamtia nguvu na haya maneno, ajue ya kwamba mimi sikuongozi kwa sababu unanijua, mimi sikusaidii kwa sababu unanijua, sikushiki mkono kwa sababu unaenenda karibu na mapenzi yangu, ninakujua, ninakushika hata kama wewe hunijui, mimi nimeamua nikusaidie. Hata kama wewe hunijui, nimechagua kuongoza maisha yako na nipelekane na wewe. Kwa hivyo tunafaa kujua asubuhi ya siku ya leo ya kwamba jinsi tunavyoendelea kutafuta uso wa Bwana, jinsi tunavyotamani kumjua Mungu zaidi, kujua nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yake, yeye hutufanyia mambo zaidi ya kiwango chetu cha kumjua. Ũguo nĩ ũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ũguo ndũrĩte rĩ, nĩngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ njũĩ ũratũũra nĩ tondũ ũkũmenyete mũno. Ti kwĩrutanĩria gwakwa, ti kĩo gĩakwa, no nĩ tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai ũnjĩrĩire atĩ nĩũkũnyita guoko, ũnjĩrĩire atĩ nĩũkũndongoria. Nĩkĩo ndĩna niko na sababu zote za kukuambia, kukushukuru. Ni kwa sababu hata kama mimi sikujui, hata kama mimi sifanyi jinsi utakavyo, hata kama mimi siendendi kadri na vile utakavyo, wewe Bwana unazidi kuniongoza, unazidi kukupa milango ya maadui mbele zako. Kwa hivyo tunafaa kujua ya kwamba Mungu tuko mikononi, tukiwa kwa Mungu tuko mikononi mizuri, tuko mikononi ambayo Mungu hukumbuka agano lake na huja kutimiza kadri na mapenzi yake. Na ningetaka kusoma neno la Bwana la mwisho ambalo tutasoma tu katika kile kitabu cha Isaya 43, 43, tusome hapo mstari wa pili. Hili neno ndio tutakalomaliza nalo, na ninajua ya kwamba Mungu atatusaidia kujua na kuelewa ya kwamba sisi ni kwa sababu ya agano la Mungu ndio maana tunaishi, ni kwa sababu ya agano la Mungu ndio unaishi vile unaishi, ni kwa sababu ya agano la Mungu ambapo aliahidi Abrahamu, akamwahidi ya kwamba atampea uzao mkubwa, atampea mzao, atapanua uzao wake kupitia mwanawe Isaka. Ndio sababu tunakuta ya kwamba unapita kwa majaribu na yale majaribu haikumalizi. Unafaa kujua na kuelewa kila wakati na kila siku, Mungu ninaishi kwa sababu wewe uliahidi baba yangu Abraham, ulimwahidi ya kwamba utabariki uzao wake, na mimi ni mmoja wa uzao wa Abraham. Kwa hivyo niko na sababu zote za kudai urithi wangu, za kudai baraka zangu, na ndiposa ninakuwa pia ninakukumbusha mara tena na tena ya kwamba ujue Mungu anakujua, Mungu anakuelewa, na haya mambo yote ambayo tunapitia inahuzunisha mioyo yetu, inatufanya tukae na kusikia ya kwamba ni kama tumefika mwisho. Tujue ya kwamba kulingana na ahadi za Mungu ambazo aliahidi Abrahamu, sisi tuko na haki ya kudai urithi wetu, ya kudai usalama wetu, ya kudai utajiri wetu, kwa sababu sisi ni wana wa uzao wa Abrahamu. Tumalize na hili neno katika kitabu cha Isaya 43 na mstari wa pili. Neno la Bwana linasema 43, tuanzie tu hapo mbili.
Hapo Bwana. Lakini sasa Bwana aliyekuhukumu, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuugusa. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni mwangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa nayo Kushi isisuie waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka misho ya dunia. Haya maneno yananenea Yakobo na ndiyo yanatunenea siku ya leo. Na neno la Bwana limesema hapo ukisoma mstari wa kwanza ya kwamba lakini sasa Bwana aliyekuhukumu, e Yakobo, aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Kwa hivyo ninataka nikuambie ya kwamba Mungu aliyekukomboa alikuita na akakujua kwa jina lako, na ndiposa alinena haya maneno akaambia Yakobo, usiogope, Mungu aliyekuhukumu ama Mungu aliyekukomboa akuahidi hizi ahadi siku ya leo. Na ninataka siku ya leo ninapomalizia huu ujumbe, ujue haya maneno na uweke ndani yako, uweke ndani ya moyo wako, useme ni nini neno la Bwana limeninenea ya kwamba Mungu alinichagua, Mungu alinijua na akaniita kwa jina langu. Na ndiposa haya maneno yanasema ya kwamba Yakobo, yeye uliyekuumba, Yakobo, yeye aliyekuumba, Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mstari wa pili kasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ni kusema ya kwamba haya mambo huwa tunapitia magumu ambayo huwa tunashindwa na tunashindwa. Kwani Mungu hunijui? Kwani Mungu hunielewi? Kwani nimesahaulika machoni mwako? Neno la Bwana linasema ya kwamba utakapopitia haya mambo, utakapokuwa ukiendelea katika ndani ya ule moto, najua ya kwamba hakuna mtu hajawahi pitia katika moto, na kila moto Mungu ananena katika ndani ya ile moto, anakuambia ya kwamba upitapo katika moto nitakuwa pamoja nawe, upitapo kati ya maji mingi haitakugharikisha. Kwa hivyo ni maana kusema ya kwamba haupitii ile jambo unapitia kwa sababu Mungu hakujui. Mungu anakujua na Mungu anakuelewa na Mungu anakupenda na Mungu ako na mpango mwema na mawazo mema ndani yako. Na ndiposa anasema ya kwamba hata utakapopita kwa yale maji haitakugharikisha, maana nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika moto ule moto nitakuwa pamoja nawe. Anaendelea kwa mstari wa tatu na kusema, nitamalizia tu hapo, sitaendelea sana juu ya masaa. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo ninataka nimalizie ya kusema ya kwamba mambo ambayo yote tunapitia na tunaenda, Mungu anatujua na anatuelewa. Na ndiposa asubuhi ya siku ya leo anatuambia ya kwamba anatujua kwa sababu alituita kila mtu kwa jina lake. Na ndiposa neno linaendelea kutuambia tusiogope, maana Mungu yu pamoja nasi. Nitamalizia kwa haya maneno nikuambia ya kwamba lile jambo ambalo limekutia hofu, lile jambo ambalo limekutia huzuni, umefika mwisho, limefanya moyo wako uiname, limefanya moyo wako ukose tumaini. Mungu asubuhi ya leo anatukuja kwa kutuambia ya kwamba tusiogope, maana yu pamoja nasi. Na kila mtu anamjua kwa jina lake, na kila mtu Anamfahamu sana na anamuelewa. Ningetaka tu niombe kwamba tukapata kumalizia na Bwana akatubariki. Tunakushukuru sana Bwana asubuhi ya siku ya leo, ni kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako Bwana. Ni asante ni kwa sababu umenena kupitia neno lako na umetia mioyo yetu nguvu Bwana. Tunasema ni asante ni kwa sababu asubuhi ya siku ya leo umetukumbusha ya kwamba unatujua na unaelewa kila mtu. Ni kwa sababu wewe Bwana ndiye ulituchagua, ulituita kwa kila mtu na jina lake. Asubuhi ya siku ya leo tunaombea mioyo yetu ya kwamba kuna mambo ambayo tumepitia imefanya mioyo yetu iname. Kuna mambo ambayo tumepitia imefanya tuone kama tumesahaulika na wewe. Ninakushukuru ni kwa sababu maneno yako ni ya kweli, na wewe hufuata neno lako ili kwamba ulitimize. Neno lako linasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba kama mvua ishukapo kutoka mbinguni kwenye ardhi, na litawahi kurudia bila kutimiza mapenzi yake. Ninaomba lile neno likakufanyia kazi siku ya leo. Uinue mioyo yetu Bwana, walio chini kwa sababu ya mambo ambayo wanapitia. Ninakuomba nikikusihi kwa jina la Yesu, uinue mioyo yetu Bwana. Asubuhi ya leo umetukumbusha ya kwamba unatujua na umetuambia tusiogope. Ninaombea mioyo ya watu wako Bwana, tusaidie kusimama tena, tusaidie kuendelea tena, tukafanya mambo yote tukiwa na ujasiri, tukijua ya kwamba umeimarisha malango yetu, na vile ulituambia katika kitabu cha Zaburi ya kwamba watoto wetu wamebarikiwa ndani ya ile lango. Ninakuomba katika jina la Yesu, urithi huu Mfalme ukatufanyie kazi, kwa sababu wewe Bwana ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kaliye kama wewe. Tunapoendelea Baba, endelea kutubariki na kutunenea zaidi. Tumefungua mioyo yetu wazi mbele zako, ili kwamba tukapokea siku ya leo kutoka kwako. Tunaomba baraka yako Bwana ikaandamane nasi hadi mwisho wa ibada zetu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, tuseme amen.